Hakutakuwa na namna yote ya Mungu kukusaidia au kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako pasipokuwa na maamuzi sahihi kwanza wewe kubadilika na kuziacha zile njia ambazo unaona Mwenyezi Mungu hazipendi kabisa na hazihitaji kabisa. Kuna mahali unahitaji kubadilika ili uweze kupata matokeo kutoka kwa Mungu. Kuna mahali unahitaji uwe na msimamo kamili ili uweze kupata matokeo kwa Mungu. Kuna mahali unahitaji amani ya Mungu. Ukihitaji amani ya Mungu, tafuta amani, kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaposema katika kitabu chake kitakatifu, nitapigana na wanaopigana nao, nitateta na wanaoteta nao. Hakikisha neno hili unalielewa vizuri. Mungu hata kupigania kama bado wewe unapigana na watu wengine. Mungu hata kutetea kama wewe hauko tayari kujitetea na kutetea wengine. Amen. Hicho ni kitu ambacho nitakiwa ukielewe katika utafutaji wako uso wa Mungu. Usije ukasema nitaendelea na tabia hii, nitaendelea jinsi nilivyo, nitaendelea na mambo yangu yale yale, na Mungu atakupigania. Mungu anasema yeye si kama mwanadamu, yeye sio kama mwanadamu hata kidogo, ila anasema ataliangalia neno lake hawezi kulitimiza. Amen. Sasa jiangalie na ujichunguze, una malengo gani na Mungu na Mungu ana malengo gani na wewe? Malengo ya Mungu kwako wewe yako wazi kabisa, na je, wewe una malengo gani na mpango gani chini ya lengo la Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha kabisa unahitaji kupona ukoma, acha mambo ambayo yatasababisha uendelee kuwa katika mazingira hayo hayo ulipo. Neema ya Mungu ipo kwa kila mmoja, na imani ndio chanzo cha wewe kuelekea katika baraka na ufungulivu mkubwa sana. Sema amina, ubarikiwe. Siku zote usiwe na injili ya kushabikia, kuwa na injili ya kujifunza na ambayo itakubadilisha, na uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ikutawale, na uwe na hofu ya Mungu katika yaliyo ya Mungu. Amen. Hakikisha Mungu akiachilia jambo katika maisha yako uwe na hofu nalo. Usipokuwa na hofu ya watumishi wa Mungu, hata Mungu aliyekuwa mbele yako, aliyekuwa ndani ya mbingu zake, hutakuwa na hofu naye. Lakini ukitengeneza hofu mbele ya watumishi wa Mungu, utatengeneza hofu ya Mungu zaidi na kuyaacha matendo makuu ya kishetani katika chini ya mbingu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie sana katika maisha yako. Amen. Kitu cha kwanza, tamani sana kupata nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tamani mwabudu Mungu katika roho na kweli. Anasema saa inakuja na sasa hivi ipo, waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Chukia mambo mabaya, kataa vitu vyovu ambavyo vinakusababisha huna connection ya Mungu katika maisha yako. Hakikisha unapoamua kutafuta uso wa Mungu, amua kuleta mabadiliko ya kweli. Mungu ni ana mabadiliko, na mabadiliko Mungu hatayaachia ndani yako pasipo wewe kuyatafuta mabadiliko kwake. Na kuyatafuta mabadiliko kwa Mungu, lazima utembee katika njia zake. Haleluya! Lazima ufuate kanuni zake, lazima ufuate taratibu zake. Sema amina tena. Pasipo kufuata taratibu za Mungu, hutakutana na Mungu halisi. Haleluya! Maadui wanafuata taratibu za maadui zao na wanaona matokeo. Na wewe uliyechoshwa na dunia, uliokataa ya dunia, tafuta uso wa Mungu katika roho na kweli, na utaona siku hadi siku utainuka, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, na hata jambo unalolifanya mbele za Mungu utalifanya kwa uhakika, kwa sababu unaelewa kabisa ndani ya moyo wako ni namna gani umejipanga na Mungu Mwenyezi, sio umejipanga na wanadamu. Safari yako ya maisha usithubutu kujipanga na wanadamu, watakudondosha na kuna mahali watafika watakuacha. Jipange kwanza na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako miguu.
Ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Basi kwa haraka nitaomba utanisomea kile kitabu cha Isaya sura ile ya 48 na kuanzia mstari wake ule wa kwanza mpaka ule wa 16. Ninaomba usikilize kwa makini sana sana, na utaenda kupata neema hiyo nzuri. Tengeneza mazingira ya wewe kwenda kuona matokeo. Utanisomea kwa utulivu na kwa utaratibu, na kila mtu asikie neno hili na Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa. Jitambue. Baada ya kujitambua, kinachofuata mbele yako ni ufungulivu mkubwa sana, kama utakuwa umejitambua. Tusome vizuri pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 48 na mstari wake wa kwanza hadi wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikieni haya,
Sikieni haya,
enyi watu wa nyumba ya Yakobo,
enyi watu wa nyumba ya Yakobo,
mnaoitwa kwa jina la Israeli,
mnaoitwa kwa jina la Israeli,
mliotoka katika maji ya Yuda,
mliotoka katika maji ya Yuda,
mnaoapa kwa jina la Bwana
mnaoapa kwa jina la Bwana
na kumtaja Mungu wa Israeli,
na kumtaja Mungu wa Israeli,
lakini si kwa kweli
lakini si kwa kweli
wala si kwa haki.
na wala si kwa haki.
Mstari wa pili.
Naomba uelewe vizuri hayo maneno, lakini wala si kwa kweli wala si kwa haki. Kila mmoja ndani ya moyo wake na nafsi yake, neno hili alishike vizuri na alikuongeleshe hapo kwenye moyo wako. Sasa endelea pale.
Nitaendelea mstari wa pili.
Ndio
Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu,
maana hao watu wanajiita ni wenyeji wa mji mtakatifu
hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli,
na wanajitegemeza juu ya Mungu wa Israeli.
Bwana wa majeshi ni jina lake.
Bwana wa majeshi ni jina lake.
Mstari wa tatu.
Ndio
Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani,
mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani.
naam, yalitoka katika kinywa changu,
Huyo ni Mwenyezi Mungu anaeleza kabisa, amehubiri mambo ya kale toka zamani na yalitoka katika kinywa chake. Endelea pale.
nikayadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla,
Akayadhihirisha na akayatenda kwa ghafla, yakatokea.
yakatokea. Mstari wa nne. Kwa sababu nalijua ya kuwa
Kwa sababu nalijua ya kuwa
wewe u mkaidi,
wewe mkaidi. Anaelewa kabisa, kwa sababu nalijua ya kuwa wewe ni mkaidi. Anaelewa hicho kitu.
na shingo yako ni shingo ya chuma,
Na shingo yako ni shingo ya chuma. Nafikiri unaelewa kitu ambacho kinaendelea. Alafu wakati tunaendelea kuendelea, hebu jihoji mwenyewe. Endelea.
na kipaji cha uso wako ni shaba.
Na kipaji cha uso wako ni shaba.
Mstari wa tano. Nimekuonyesha tangu zamani,
Anasema nimekuonyesha tangu zamani,
kabla hayajatukia nalikuonyesha.
kabla hayo unayoyapitia alikuonyesha, kabla hayo hayajatokea alikuonyesha.
Usije ukasema,
Usije ukasema,
sanamu yangu imetenda haya.
usije ukasingizia kwamba ni hichi ndio kimesababisha hichi, ni hichi ndio kimesababisha. Usije ukasema sanamu yangu imetenda haya. Bwana Yesu asaidie sana. Maana yake usije ukasingizia chochote kimesababisha hichi. Endelea pale.
Sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamuru.
Sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamua.
Mstari wa sita. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri?
Umesikia haya? Tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri?
Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu,
Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huo.
naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua.
Mambo yaliyofichwa usiyojua.
Mstari wa saba.
Ndio yameumbwa sasa,
Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo
wala si tokea zamani. Na kabla ya siku hii ya leo ambayo tumesimama hapa madhabahuni,
hukusikia habari yake.
hukusikia habari yake.
Usije Mstari wa 8. Naam, hukusikia.
Hukusikia, na hukujua, na
Naam, hukujua. Naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka.
Halikuzibuka tokea zamani, sikio lako halikuzibuka, kwa sababu anaelewa ni mkaidi. Kwa hiyo sikio lako lilisikia, lakini halikuzibuka. Ninaomba uelewe vizuri. Geukie jirani yako, mwambie kunaelewa jambo hapo. Mgeukie na mwingine, mwambie kuna kitu unapokea hapo. Usije ukasema Mungu hakujibu maombi. Mungu hajawahi kumwacha mtu mwenye haki, hajawahi kutokumjibu mtu mwenye haki. Endelea pale kwa
Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi,
anakujua kuna mambo unayatenda kwa hila nyingi.
nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
Na wewe tangu umezaliwa umeitwa mkosaji. Endelea.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu,
Kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, anaahidi, anasema nitaahirisha hasira yangu,
na kwa ajili yako nitajizuia,
na kwa ajili yako nitajizuia,
ili nisifiwe, ili nisikukatilie mbali.
ili nisifiwe, ili nisikukatilie mbali.
Mstari wa 10. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha.
Tazama, nimekusafisha, lakini sio kama fedha.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, litiwe unajisi jina langu?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Mstari wa 12. Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli niliyekuita.
Nisikilize mimi, ee Yakobo na Israeli niliyekuita, mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia.
Mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Naam, mkono wangu umeuweka msingi wa dunia,
Mkono wangu umeweka msingi wa dunia,
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu.
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu,
Niziitapo husimama pamoja.
napoziita zinasimama pamoja.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Kusanyikeni ninyi nyote
Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie.
mkasikie. Ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya?
Ni nani miongoni mwao waliohubiri haya?
Bwana amempenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli,
Bwana amempenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli,
na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo.
na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo.
Mstari wa 15. Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Mimi na mimi nimenena, na nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Mstari wa 16 na wa mwisho.
Ndiyo.
Nikaribieni, sikieni haya.
Nikaribieni, sikieni haya.
Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
Tokea mwanzo sikunena kwa siri. Anasema mkaribie, myasikie haya. Tokea mwanzo anaiumba dunia hakunena kwa siri. Maliza.
tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake.
Na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Amina.
Amen. Na Mungu anamshangaa na anashangaa baadhi ya watu hawapendi kujifunza yaliyo ya kwake, ingawaje wanahudhuria nyumba za ibada kila itwapo leo, na tangu wamehudhuria nyumba ile za ibada hawanaga Biblia, hawanaga chochote ambacho kinamwakilisha Mungu katika nyumba yake, hawanaga namna yote ya kukubali yale ya Mungu. Wao wamemkremisha kila kitu. Naogopa sana watu wanaokremisha.
Huwa hawanaga matokeo ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mabadiliko ya kiroho kwanza, na tunapopata mabadiliko ya kiroho kwanza ndipo tutakapopata ya kimwili. Tamani kubadilika kitabia, tamani kubadilika kimaneno, tamani kubadilika kimuonekano. Dunia tunayopita leo isikufunge. Dunia ni tambara bovu. Usikimbilie unayoyaona mbele yako, kimbilia kwanza Mungu ambaye haonekani katika macho ya nyama. Haleluya! Ndio atakuwezesha kupita kule ambako unahitaji kupita, kwa kuwa yeye ndio anayejua njia unayoiendea ni sahihi au sio sahihi, ni kuna mahali utakwama au hautakwama. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe sana. Tamani kutoka katika roho za uharibifu kupitia matendo yako, kupitia lafudhi yako, kupitia style yako, kupitia muonekano wako, kupitia tabia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Maisha ya mabadiliko ni maisha ya utakaso, ni maisha safi mbele za Mungu na sio mbele za wanadamu. Ukiwa safi mbele za Mungu, Mungu atakufanya kuwa mweupe mbele za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanajisahau ya kwamba wao ni wakosaji, wakienda mbele za Mungu kama wao wana haki. Ni kweli una haki kwenda mbele za Mungu, lakini kabla hujamfikia Mungu na baya ambalo limekupata, ulikuwa ni mtenda mema, ulikuwa ni mtenda mazuri, ulikuwa ni mwongeaji mazuri. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapoingia mbele za Mungu, aponye ukoma wako, afungue riziki zako. Hakikisha ulikuwa mtu wa kudhulumu, hautadhulumu tena. Ulikuwa mtu wa kutapeli, hautatapeli tena. Ulikuwa mtu wa kusingizia, hautasingizia tena. Usije ukakaa kwenye nyumba ya Mungu ukaona upate matokeo, alafu ukaja ukalaumu. Utalaumu, lakini Mungu anakuambia haya uliyajua na sikio lako halikuzibuka. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukia neighbor mwambie, tamani sikio lako lizibuke leo. Sikio lako likizibuka, utaelewa ni nini ambacho unatafuta mbele za Mungu, na ukielewa utajua ni njia gani ambazo unahitajika uzipite, na utajua namna ya kukaa na wanadamu, na utajua namna ya kuishi na wanadamu, na utajua namna ya kutenda na wanadamu. Na kabla hujatenda lolote utafikiria kwanza. Sema amina, ubarikiwe. Mitume na manabii yangu na watumishi wangu walioko duniani hata hukumuni hawatanisikiliza. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ogopa sana madhabahu na kuwa na hofu na watu ambao wanamwakilisha Mungu mbele yako. Usisubutu kusema kitu ambacho ni cha uongo mbele yao. Unajihukumu kabla hujahukumiwa. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unaonyesha ni namna gani hauna hofu na mambo yaliyo ya Mungu. Ingawaje utajifariji kwa muda, na baada ya kujifariji kwa muda usitegemee jambo jipya, tegemea kukwama tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Tafuteni uso wa Mungu kwa unyenyekevu. Jinsi unavyozidi kunyenyekea ndivyo jinsi unavyozidi kupata. Mwangalie huyu tajiri, matokeo yake hakupata tena nafasi, na matokeo yake Mungu anamweleza kabisa, angalieni huko duniani kuna watu, kuna wawakilishi wangu, hamtaweza kunifikia mimi pasipo kwanza kuwasikiliza wawakilishi wangu, kuwafuata mwakilishi wangu. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila mzigo wa dhambi uliotawala kwenye maisha yangu.